Karibu tena. Mwaniaji wa kiti cha uwenyekiti wa muungano wa Umoja wa Afrika Raila Odinga ameendelea kujipigia debe kwa nafasi hiyo, huku akiahidi kuweka mikakati ya kurahisisha usafiri katika bara Afrika ili kuwezesha kunawiri kwa biashara na uchumi ambavyo vimekuwa vizingiti katika ukuaji wa mataifa ya bara Afrika. Bwana Odinga aliyazungumza haya jijini Kisumu kwa ufunguzi rasmi wa tamasha za maonesho ya sanaa na tamaduni za Afrika, huku akiungwa mkono na Rais mstaafu wa Nigeria Olessegun Obasanjo. Alikuwepo Sheldon Asaholo na kuandaa taarifa hii.
Uwanja wa michezo wa Jomo Kenyatta jijini Kisumu mchana wa Jumatatu hii umetoa jukwaa la maonyesho ya sanaa na tamaduni za Kiafrika kutoka kwa densi, mavazi, uigizaji vikishamiri anga ya uwanja huo. Huu umekuwa mwanzo wa tamasha za maonyesho ya sanaa na tamaduni za Kiafrika almaarufu FESTAC ambazo zinatarajiwa kukamilika tarehe 1 mwezi wa Septemba. Mwenyekiti wa tamasha hizi Yinka Abioye anasema lengo kuu la maandalizi haya ni kutoa fursa kwa Afrika kujumuika pamoja, kuimarisha utalii na pia biashara.
Renaissance of Africa to me means we need to develop our arts and culture. If you don't know where you are coming from, you will never reach or know where you need to go.
Ni tamasha zilizofunguliwa rasmi na gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o na kuhudhuriwa na aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo, Raila Odinga, magavana wa kaunti za mkoa wa Nyanza miongoni mwa wengine.
And institutionalize its cultural practices so that the younger ones coming up later may not forget them, but find them alive as things that are extremely relevant to their day-to-day life, because without culture, we are dead.
Bwana Raila ambaye atazindua kampeni zake rasmi za kusaka uungwaji mkono kwa nafasi ya wenyekiti wa AU katika ikulu ya rais jijini Nairobi, amekosoa migawanyiko iliyoletwa na wakoloni katika mataifa ya bara Afrika, akiahidi kutumia nafasi hiyo kuona kwamba Afrika inaungana na kuwa kitu kimoja.
We cannot continue all the time to live in our colonial past and blame colonial masters. We should also not allow ourselves to be put in the bondage of other international institutions which were formed without African participation, which have continued to misguide development of the continent. We must take the development of the continent in the hands of our own people and move forward. This is what is required.
Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo amesema anamuunga mkono Raila Odinga katika azma yake na kuwa bara la Afrika linahitaji kiongozi mwenye maono ya kujistawisha kimaendeleo.
We need a man or a woman, a person who will understand the problem of Africa and what role AU has to play. And I believe that we have that man in Prime Minister Raila Odinga.
So we are going to introduce African Union visas that can enable you to travel across the whole continent without required to have any visas at all. It will make it easier for people to travel, to trade within the continent of Africa. We will also open borders so that goods can move freely. We will work towards construction of the African high-speed railway network, the African road networks. We will also address the issue of energy.
Nikiripotia West TV kutoka jijini Kisumu, naitwa Sheldon Asahulu.